Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Mkuu wa TAKUKURU Mkoa wa Tanga Bi Zainab Bakari leo Januari 20 mwaka 2022 amezungumza na waandishi wa habari kwa lengo la kutoa taarifa kwa umma kuhusu utendaji kazi wa TAKUKURU mkoani Tanga kwa kipindi cha robo mwaka, yaani kipindi cha Oktoba hadi Disemba mwaka 2021. Huu ni mwendelezo wa utoaji taarifa za utendaji wa TAKUKURU mkoani hapo kwa kipindi cha robo mwaka zilizopita, yaani Januari hadi Machi, Aprili hadi Juni, Julai hadi Septemba na hii ya sasa ni Oktoba hadi Disemba. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za TAKUKURU mkoani hapo, Bi Zainab amesema
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Tanga tunapenda kutoa taarifa kwa umma juu ya utekelezaji wa majukumu yetu kwa kipindi cha robo ya pili ya mwaka wa fedha 2021 2022 katika upande wa uchunguzi, ufuatiliaji wa fedha ya miradi ya maendeleo, udhibiti wa mianya ya rushwa pamoja na elimu kwa umma. Ndugu wanahabari, katika jukumu la kuchunguza tuhuma au makosa ya rushwa pamoja na njama za kutenda kwa makosa ya rushwa, TAKUKURU Mkoa wa Tanga imepokea jumla ya taarifa 174. Katika taarifa hizo, 95 zilikuwa ni taarifa ya vitendo vya rushwa, 79 zilikuwa ni taarifa ambazo sio za vitendo vya rushwa. Kati ya taarifa 95 za vitendo vya rushwa, taarifa 80 zimeendelea kuchunguzwa, taarifa 11 zimefungwa kwa kukosekana ushahidi, taarifa moja imehamishiwa idara zingine, taarifa moja imeshughulikiwa na kukamilishiwa katika kufanyiwa udhibiti, taarifa mbili watoa taarifa walishauriwa kwenda idara nyingine. Kati ya taarifa 79 ambazo hazikuwa za vitendo vya rushwa, taarifa 76 watoa taarifa walielimishwa na kushauriwa namna mbadala ya kuweza kutatua kero zao. Taarifa tatu zikahamishiwa idara nyingine. Mchanganuo wa taarifa 174 za malalamiko ya rushwa kisekta ni kama ifuatavyo: Serikali za mitaa 62, mahakama 12, taarifa za watu binafsi 23, elimu 14, afya 11, TAMISEMI 16, majeshi ya ulinzi na usalama 10, kilimo 3, nishati na madini 2, maji 1, misitu 1, mashirika ya umma 7, biashara na viwanda 2, vyama vya ushirika 2, mashirika binafsi 3 na usafirishaji 5.
Mbali na upokeaji wa taarifa na kuzifanyia kazi, vilevile TAKUKURU mkoa wa Tanga iliendesha mashitaka au mashauri kadha wa kadha katika mahakama mkoani hapo. Huyu hapa RBC Tanga akitueleza kilichofanyika.
TAKUKURU mkoa wa Tanga imeendesha jumla ya mashauri 34 mahakamani. Mashauri 28 yalifunguliwa kabla ya robo ya pili kuanza na mashauri 6 yamefunguliwa ndani ya robo ya pili ya mwaka. Vile vile katika kipindi husika tulishinda kesi 4 zilizotolewa hukumu mahakamani.
Vile vile katika kipindi husika zilifanyika kazi mbalimbali za ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo na udhibiti wa mianya ya rushwa katika mifumo mbalimbali. Hebu tumsikilize Bi Zainab akitueleza kilichofanyika mkoani hapo.
TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa kipindi cha mwezi wa Oktoba hadi Disemba tumefanya kazi za ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 29 yenye jumla ya thamani ya bilioni 4 milioni 363 laki 323 na shilingi 503 na senti 16. Kwenye sekta ya elimu na afya. Katika ufuatiliaji huo, wilaya zote zilifuatilia fedha za utekelezaji wa shughuli mbalimbali za utoaji wa chanjo ya Uviko 19. Pia ulifanyika ufuatiliaji wa ujenzi wa madarasa na zahanati unaotekelezwa kwa fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Aidha, kwa mkoa wa Tanga, serikali ilitoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 9 milioni 900 Kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 495. Baadhi ya mapungufu yaliyobainishwa tuliwafahamisha mamlaka husika na marekebisho yaliweza kufanyika. Uliofanyika wa kiasi cha fedha kilichotengwa kwa ajili ya ujenzi wa mabweni katika shule zenye umuhimu maalum kwa wilaya 4 za mkoa wa Tanga. Wilaya hizo ni Muheza, Lushoto, Korogwe na Tanga mjini. Utekelezaji wa miradi hii bado unaendelea, kwani nguvu kubwa ilielekezwa kwenye ujenzi wa madarasa na kila shule imetengewa kiasi cha milioni 80. TAKUKURU pia tumefanya uchambuzi wa mfumo ili kupata njia bora isiyokwamisha utoaji wa huduma. Katika utekelezaji wa jukumu hili, chambuzi 10 za mfumo zilifanyika katika mkoa wa Tanga kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba katika maeneo mbalimbali, ikiwa pamoja na uchambuzi wa mfumo wa rushwa ya ngono katika sekta ya elimu. Kazi hii imefanyika katika wilaya zote mkoa wa Tanga kwa sababu hii kazi ya kitaifa. Aidha, zimefanyika warsha 5 kwa kipindi chajo. Ndugu wanahabari, TAKUKURU mkoa wa Tanga hatuishii tu katika kufanya uchambuzi wa mfumo, kufanya washa na kuweka maazimio peke yake, bali tunafanya pia ufuatiliaji ili kujiridhisha iwapo maazimio tuliyojiwekea yametekelezwa ipasavyo.
Hali kadhalika, katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba mwaka 2021, wananchi pia walifikiwa na kuelimishwa dhidi ya kutojihusisha na vitendo vya rushwa na kutoa taarifa TAKUKURU kupitia njia mbalimbali. Tumsikie RBC Tanga akizieleza njia hizo.
Imefanya jumla ya semina 53 kwa makundi ya watumishi wa umma pamoja na wadau wengine. Pia tumefanya mikutano ya hadhara 36 kwa wananchi katika vijiji na mitaa mbalimbali. Vile vile tumefanya vipindi vya redio 15 na maonyesho 5. Lakini tumeandika habari 6 ambazo zipo kwenye makala, sambamba na kutoa taarifa moja kwa umma kupitia ninyi waandishi wa habari. Kwa upande wa elimu na hamasa, wanafunzi na vijana tumeimarisha jumla ya klabu 86 za wapinga rushwa.
Aidha, Bi Zainab mbali na kutaja mafanikio yaliyopatikana kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2021, ameongelea pia kuhusu TAKUKURU inayotembea, mwongozo wa kufundishia vijana wa skauti ulioandaliwa kwa ushirikiano wa TAKUKURU na skauti. Naye anasema
kupitia utaratibu wa TAKUKURU inayotembea katika kipindi hiki cha robo ya pili ya mwaka na kipindi cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, TAKUKURU inayotembea ilifanikiwa kutembelea kata ya Mnyanjani na Mzingani. Katika kata hizo wananchi walipata nafasi ya kupewa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, lakini pia tulipata majadiliano ya pamoja kuelewa uelewa wao juu ya mapambano dhidi ya rushwa na miaka 60 ya uhuru. Vile vile katika kipindi husika mkoa wa Tanga iliweza kutambulisha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwongozo wa TAKUSKA, ambapo ni ushirikiano kati ya TAKUKURU na Skauti. Mwongozo huu tayari umetambulishwa hadi ngazi za wilaya zote katika mkoa wa Tanga, lengo likiwa ni kujenga vijana katika misingi ya uzalendo, uwajibikaji na kutojihusisha na vitendo vya rushwa, ikiwa ni pamoja na kuungana nao katika mapambano dhidi ya rushwa. Katika kipindi hiki TAKUKURU inayotembea iliweza kushirikiana na msaidizi wa kamishna wa ardhi katika mkoa wa Tanga kwenda kwa wananchi katika kata za Mzingani na Mnyanjani, ambako kwa pamoja walipata elimu ya ardhi, walipata elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, lakini pia waliweza kupata njia bora za kutatua migogoro ya ardhi, na wakati huo huo walielewa kwamba sio kila mgogoro wa ardhi ni mgogoro wa rushwa, au sio kila tatizo la ardhi ndani yake kuna rushwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, ni matumaini yetu kuwa umefuatilia taarifa iliyokuwa ikiwasilishwa na RBC Tanga kwa umma wa Tanzania kuhusu utendaji kazi wa TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba mwaka 2021. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Tukusihi tu mtazamaji uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Hadi wakati mwingine na kuaga kwa heri. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe Pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.